Online TV.
Ndugu wanahabari, kwa mamlaka aliyonayo chini ya kifungu cha 84 cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji sura ya 288, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amevunja halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 24 Februari 2021. Aidha, kwa mamlaka aliyonayo chini ya kifungu cha 5 kifungu kimoja kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji sura ya 288, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameipandisha hadhi ya halmashauri ya manispaa ya Ilala kuwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuanzia leo tarehe 24 Februari 2021. Taratibu zingine za kisheria zitakamilishwa ikiwa ni pamoja na kuhamisha watumishi shughuli za halmashauri hiyo ya jiji la Dar es Salaam ambayo imevunjwa leo kwenda halmashauri mpya ya jiji la Dar es Salaam na kuwapangia vituo vipya vya kazi watumishi wa halmashauri iliyovunjwa. Aidha, mgawanyo wa mali na madeni yaliyokuwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambayo imevunjwa leo hii utafanyika kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya miji sura ya 288 na sheria zingine zinazohusika. Naipongeza iliyokuwa halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa kupandishwa hadhi kuwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pengine ni vitu gani tutarajie kwamba vitakwenda kubadilika, pengine vyeo vya watu, nini hasa ambacho tukitarajie?
Kwanza mimi niwapongeze sana waliokuwa watendaji wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mkurugenzi wetu amefanya kazi kubwa na timu yake wamefanya kazi kubwa kwa ujumla wake. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba watendaji wale waliokuwa wa jiji manake watapewa majukumu maeneo mbalimbali katika serikali. Tuwatakie heri tu, manake huwezi kujua, wengine singine ndo bahati ya watu wengine, singine ndo watapanda zaidi kutoka na hapo. Kwa hiyo kwanza lazima watu wawe na nia na matarajio makubwa kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko, wale watapandiwa nafasi aina mbalimbali. Lakini wale viongozi ambao kama wamechaguana tayari kama wale mamea au vipi, na maana sasa utaratibu utakuwa nini? Umekufa wale wa jiji lile la mwanzo. Kwa hiyo mstahiki meya ambayo wa Ilala sasa hivi ndio anaenda kuwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala anakuwa ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo imefanyika hivi kama unavyoona ilivyopanda pale Dodoma kipindi kile. Au juzi juzi naona kwamba sio jambo geni, hata pale Kahama ameipandisha halmashauri ya Kahama, halmashauri ya mji ya Kahama kuwa manispaa ya Kahama. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na kwa sababu tunatarajia makubwa sana katika hizi maeneo ya Dar es Salaam kwamba kazi itaendelea kufanyika kwa ajili ya kuimarisha utendaji kazi na mwisho wa siku, lakini huduma nzuri katika ukusanyaji wa mapato ielekee katika utendaji, kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya elimu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa sekta ya afya na mambo mengine ambayo kwa kiasi kikubwa itaweza kuwasaidia wananchi. Na kubwa zaidi ni haswa katika swala zima kuwawezesha vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Hasa tunatarajia kwamba kwa mfano scope ya hili sasa hivi jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana eneo lake, manake wanagusa mpaka kule Chanika, wanakwenda mpaka Kusegerea, mpaka wanakuja kwa Kanguzungu hapa katikati. Kwa hiyo eneo lao ni kubwa sana. Kwa hiyo inabidi sasa wajitahidi katika kukusanya wapate kusaidia jamii kubwa inayoishi katika eneo hiyo. Lakini sina mashaka nao kwa sababu ukiangalia sasa hivi hata katika manispaa zote zilizokuwa manispaa mwanzo na halmashauri zote za majiji na halmashauri za wilaya iliyokuwa inaongoza kwa ukusanyaji wa mapato hivi sasa ambayo ni kinara ni manispaa iliyokuwa manispaa ya Ilala ambayo sasa hivi imekuwa ni jiji la Dar es Salaam.
Lakini pia kwa wana Dar es Salaam nataka niwape taarifa kwamba nategemea kufanya mabadiliko kidogo. Na mabadiliko haya ni ya kuwa na manispaa ambazo zinawakilisha maeneo, halafu nakuwa na jiji ambalo limekaa likihengi huko halina maeneo yoyote. Kwa hiyo nategemea jiji la Dar es Salaam kulivunja. Na hili nawaambia hapa, ili tutengeneze jiji la eneo fulani. Tunaweza tukaifanya Ilala ndiyo ikawa jiji, Itadipendi na mambo yatakavyoenda, lakini kuwa na madiwani ambao wanakaa hapa juu, wanachangiwa hela, hawana miradi ya maendeleo, wanakula posho na hawakuchaguliwa na watu, hili nitalikataza. Kwa hiyo ninalizungumza hapa, wale wanaojiandaa kuwa mamea wa jiji la Dar es Salaam na wanakaa hawana maeneo, wajue hicho kimekwisha. Tunataka manispaa moja katika jiji la Dar es Salaam ndio ipandishwe hadhi iwe jiji, halafu zingine ziwe manispaa. Ni kama ilivyo katika majiji mengine. Dodoma ni jiji, lakini huwezi ukakuta limechukua eneo fulani ndiyo jiji ambalo lina hengi juu. Mwanza kuna jiji, lakini unakuta Nyamagana na Ilemela sehemu moja ndiyo ina jiji, nyingine inakuwa manispaa. Ukishakuwa na manispaa 4 au 5 kama ilivyo Dar es Salaam, halafu unakuwa na madiwani wamekaa tu hawawakilishi maeneo yoyote, wanawakilisha kwenye manispaa zao, halafu wanatengewa bajeti. Hizo fedha ni vizuri zikapelekwa kwenye miradi ya maendeleo ya barabara. Haya ni matumizi bora ya pesa za walipa kodi. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia, wale waliokuwa wanataka umea wa jiji la Dar es Salaam, meya atapatikana kutoka Ilala au kutoka manispaa mojawapo ya hapa. Huu ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Na draft nimeshaletewa na Mheshimiwa JAFO, nafikiri nikitoka huku nitakwenda kuisaini. Dar es Salaam oye! Ili turahisishe mambo. Bajeti ya jiji ambayo haipo, fedha zilikuwa zinapotea. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, jiji la Dar es Salaam litaendelea kuwepo, lakini tutachukua eneo fulani, na nafikiri Ilala inafaa kuwa jiji, ndiyo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wewe Ubungo utasubiri kwanza, kwa sababu hata barabara bado hazijatengenezwa tengenezwa. Lakini nafanya haya ndugu zangu kwa kuangalia matumizi mazuri ya fedha zetu. Dar es Salaam ni jiji, lakini Dar es Salaam yamekuwa makao makuu ya nchi yetu kwa takriban miaka 60. Ni lazima tuijenge Dar es Salaam ya kisasa. Ni lazima Dar es Salaam liwe jiji kweli la kisasa. Na mimi nawapongeza sana kwa mwendo huu tunaoenda. Dar es Salaam itakuwa Dar es Salaam kweli. Na hili nawathibitishia, wala msiwe na wasiwasi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza miradi ya maji. Hivi karibuni tutafikia 100%. Ameelezea miradi mbalimbali. Dar es Salaam litabaki kuwa ni jiji la biashara. Ni lazima Dar es Salaam liendelee kutoa sura ya nchi yetu. Ni lazima Dar es Salaam ibaki kwamba paliwahi kuwa makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo nataka niwathibitishie wana Dar es Salaam, sitawaangusha. Nitaendelea kuiangalia Dar es Salaam kwa jicho lililo jema. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, nimeeleza tumekuja kwa ajili ya sherehe hii. Leo ni sherehe kubwa. Ni sherehe kubwa kwa wana Dar es Salaam, lakini ni sherehe pia kubwa kwa Watanzania. Lakini pia ni sherehe kubwa kwa wana CCM kwa sababu yale walioyaahidi wameyatimiza. Niwaombe watumiaji wa daraja hili tulitunze. Tulitunze. Niwaombe madereva wawe waangalifu na watumiaji wengine wa barabara, tuwe waangalifu kwa kutunza daraja hili. Kamwe lisigongwe gongwe, kamwe pasimwagwe madizeli na oili pale juu, kamwe tusifungue baadhi ya boriti zilizoko pale. Tukitunze kidumu. Hii ni sura ya Dar es Salaam.
Tuwe waangalifu katika watumiaji, na ndiyo maana nimeshukuru wizara kuona inajenga fensi kwa kuzuia watu wanaokatisha. Hii itasaidia kuokoa maisha ya Watanzania. Tumepata alama ya pekee katika jiji la Dar es Salaam. Tulitunze daraja hili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.